Yesu asifiwe. Haleluya, wana na mabinti wa Mungu. Ni siku nzuri, siku njema ambayo Bwana ameifanya katika maisha yetu. Ametupa neema na kibali cha kuweza kuwepo katika ulimwengu huu kwa makusudi yake. Mungu ni mwaminifu sana, kila wakati, kila saa amekuwa mwaminifu kwa ajili ya maisha yetu. Ninajua hata mahali hapo ulipo unaendelea kuwa hivyo ulivyo kwa sababu ya neema ambayo tuko nayo. Wapo wengi ambao wamepata neema hii, hata wakati ambapo unakuwa na muda wa kutafakari ukiwa nyumbani, unapitapita katika vyombo vya habari, media fulani fulani, unaona jinsi ambavyo dunia inapita katika wakati wa tabu, wakati wa vita, wakati wa mihangaiko, wakati wa magonjwa mengi. Lakini hata kuwa hivi tulivyo, kuwa na muda huu wa kutafakari neno kama hili ni neema ya kutosha. Maana wapo wengine ambao hawajapata kibali na neema kama ambayo umepata wewe, kama ambayo nimepata mimi. Lakini tunamshukuru Mungu kwa kuendelea kutupa neema na kibali chake cha sisi kuendelea kupata neema hii. Sasa kwa neema yake Yesu leo tumepata muda mzuri, tuna muda mzuri wa kujifunza neno la Mungu. Neno la Mungu kama ambavyo imekuwa ikitujia kila wakati, neno la Mungu ni msingi wa maisha yetu, neno la Mungu ni nguzo yetu, neno la Mungu ni taa kwetu. Tena neno la Mungu ndiyo kimbilio, msaada, na hata wakati tunapopita katika majaribu, tunapopita katika dhiki, tunapopita katika hali ambayo hatuwezi sisi wenyewe, neno la Mungu limetoa faraja na limetupa mwanzo mzuri wa kuanza maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo, siku hii ya leo, tuna somo zuri, somo ambalo linatufundisha kuhusu somo ambalo linahusu ubatizo mlango wa uzima. Nimeipa ujumbe unaosema ubatizo mlango wa uzima. Hili jambo kuu sana ambalo makanisa, dini na watu mbalimbali wamejenga msingi kwalo. Nami kwa neema ya Mungu, ni Mungu ameniongoza kwa ajili ya kufundisha somo hili. Na nitaenda taratibu taratibu kidogo kidogo ili tuweze kuelewana vizuri, maana hapa ndipo mahali ambapo misingi mingi ya kanisa imejengwa, na hapa ndipo panaleta utofauti wa mambo mbalimbali katika misingi ya makanisa mbalimbali au misingi ya dini mbalimbali tulizonazo hapa duniani. Sasa kumekuwa na walimu wengi wanaofundisha masomo haya, nao wengine hufundisha mapokeo ya makanisa, misingi ya makanisa. Hawafundishi msingi wa ukweli wa neno la Mungu, wanafundisha msingi wa kanisa. Sasa mimi sitaangalia msingi wa kanisa, bali nitaangalia neno la Mungu katika miongozo mbalimbali ili kutupa maelekezo ya neno ili ubatizo. Somo kuu lenyewe linatoka katika kitabu kile cha Mathayo mlango ule wa 28 kuanzia mstari ule wa 18 mpaka mstari ule wa 20. Tutasoma mahali hapo kidogo katika Mathayo mlango ule wa 28 mstari ule wa 18 mpaka mstari ule wa 20. Basi nitasoma kwa mapenzi ya Mungu. Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Haya ni maneno ya Yesu Kristo juu ya wanafunzi wake wakati ambapo tayari alikuwa amefufuka. Ni maneno ya mwisho kwa wosia wa wanafunzi wake ambao alitaka kuwaagiza kupeleka injili kote mataifani. Sasa ndani ya maneno haya ndo tunakuta kitu kinachoitwa ubatizo. Kitu kinachoitwa ubatizo. Ndani ya maneno haya ya Yesu tunakuta jambo linaloitwa ubatizo katika Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Haya maneno wanateolojia wengi wamekuwa wakiyatambulisha kama agizo la utume. Wengine wanasema kwamba ni agizo la kimisheni. Wengine huita kwamba ni agizo la ubatizo. Maneno haya hutumiwa na wanateolojia wengi kutambulisha Maneno haya ambayo Yesu alizungumza kutoka katika kitabu kile cha Mathayo mlango wa 28 kuanzia mstari ule wa 18 mpaka 20. Na mara nyingi hutumika katika kufundisha, mara nyingi hufundisha katika kujenga msingi wa kanisa. Sasa neno kuu hapa ni neno la ubatizo. Ubatizo lenyewe alikuwa jambo geni sana, lina machimbuko katika msingi wa Agano la Kale. Ukisoma katika kitabu kile cha Matendo mlango ule wa 18 mstari wa 24 na 20 mpaka 25, utagundua kwamba kumbe ubatizo huu haukuwa ni jambo geni. Kuna desturi zilizokuwa zikiendelea kufanyika zikiwa na mfano au vielelezo vya ubatizo. Maana yake ubatizo ni nini? Neno ubatizo maana yake nini? Ni neno lililotokana na neno la Kiyunani au Kigiriki ambalo lilikuwa na maana ya baptisma. Baptisma lilikuwa ni neno lililoitwa Kigiriki baptisma. Ili neno lilikuwa na maana pana kidogo katika msemo au katika maana halisi ya Wagiriki. Wao Wayunani walipokuwa wakisema jambo hili walikuwa na maana pana kidogo. Sasa wakati wa ubatizo waliweza kutumia neno hili kama kielelezo au kama ubatizo ulivyo. Neno hili lilikuwa ni kuzama au kuzamishwa. Kuzama au kuzamishwa. Hapo nitaeleza kwamba kuzama kama chombo kilikuwa kimezama au kuzamishwa au kuzamishwa na upepo baharini, walisema baptisma. Baptisma kwamba kimezama. Na lilikuwa na maana nyingine kwamba kuchovya. Kuchovya ni ile hali ya kuchukua kuwa kitu sehemu ya kitu kinachukua rangi fulani, au unachukua nguo yako unaweka, unadumbukiza kwenye rangi. Sasa ile nguo inakuwa sehemu ya rangi. Hapo walisema imebatizwa. Na maana nyingine ilikuwa ni kusafishwa, kuwa mfano kusafishwa. Mfano ukisoma katika kitabu kile cha Petro wa kwanza mlango ule wa 3 mstari ule wa 20 na 21, utaona jinsi ambavyo Mtume Petro anazungumza neno hili kwa maana ya kwamba chombo kilisafishwa, watu walisafishwa walipokuwa wakipita katika bahari ya Shamu, walisafishwa. Na maana nyingine ni kuoshwa, walioshwa chombo chochote au mtu yeyote alipokuwa mchafu waliweza kutumia kuoshwa, alioshwa mwili wake. Na tutaendelea kuangalia katika mapana yake katika namna tunayoendelea na somo hili zuri, kwamba maana yake nyingine neno ubatizo lilikuwa ni maana ya kuoshwa. Maana nyingine ilikuwa ni kuingizwa ndani, kuingizwa ndani. Tutaendelea kuona maana hii ambayo tunaiona hapa kulingana na tunavyoendelea katika somo hili. Maana nyingine ilikuwa ni kuwa sehemu ya kitu fulani. Unapo watu wa Giriki, watu wa mataifa mengi mengi walipokuwa wakiingia kule Ugiriki au Yunani, walisema wanaingizwa kuwa sehemu ya taifa hilo, na hilo nalo liliendelea hata kwa taifa la Wayahudi walipokuwa wakiwaingiza watu. Tutaenda kusoma mbele hapo kwamba walipokuwa wakiingiza watu wa mataifa kuwa katika desturi ya Wayahudi, walitumia neno ubatizo. Walikuwa wakikaa darasani kwa miaka miwili katika Sanhedrin, baraza la wazee, ili kwamba mtu afanywe kuwa wa taifa au wa dini la Kiyahudi. Bwana Yesu asifiwe. Jambo jingine ilikuwa ni kuunganishwa. Hiyo tutajifunza mbele katika Warumi mlango ule wa 6 mstari wa 3. Ni kuunganishwa kuwa katika jamii moja, kuwa katika muundo mmoja, unaunganishwa, unakuwa ndani ya muungano. Na hii sasa tutajifunza zaidi kulingana na somo hili. Na maana nyingine ilikuwa kuwa pamoja, kuwa pamoja, kuchukua umoja, kuwa na umoja, kuwa na umoja ambalo lina maana sawa na kuunganishwa na kuingizwa. Alafu ilikuwa kuwa ndani ya kitu fulani. Kitu kama kiliwekwa ndani ya kitu kingine walisema imebatizwa. Na sehemu nyingine ilikuwa na maana ya kuwa sehemu ya kitu au kupata kuwa kitu fulani. Ukiangalia maneno haya yana machimbuko mengi katika neno la Mungu. Ukisoma katika Waefeso mlango wa 2 mstari ule wa 16 mpaka na mstari ule wa 18, Basi tunaona kwamba tumepata kuwa wao, tumepata kuwa wa Yesu. Huo ndio maana ya ubatizo, kuwa sehemu ya kitu fulani. Na ili nalo limeendelea kuwepo na kuonekana katika kitabu kile cha Wakorintho wa kwanza mlango wa 10 mstari wa 2, wao walifanywa kuwa wa Musa. Nimesema maana ya ubatizo. Ubatizo ulikuwa na maana nyingi sana katika lugha ya Kiyunani. Wao walitumia katika maana tofauti tofauti kulingana na mazingira tofauti tofauti, lakini likimaanisha kwamba basi kuzamishwa, kuchovya, kuunganishwa, kuwa sehemu ya kitu fulani, na maneno ambayo nimeyataja hapo yalimaanisha ubatizo. Sasa ubatizo ulitangaza kutoka kwenye ulimwengu. Maana yake ilikuwa ni kutangaza kutoka katika ulimwengu wa dhambi na kuwa sehemu ya ulimwengu na kuingizwa katika ulimwengu wa ahadi, yani mbinguni. Hii ilikuwa ni maana kuu ya neno ubatizo. Ilikuwa ni kutangazwa kutoka katika ulimwengu wa dhambi na kuingizwa katika ulimwengu wa ahadi, ulimwengu wa mbingu, ulimwengu ambao ndani yake hakuna dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kabla tujaendelea mbele, tuangalie vielelezo kadhaa ambavyo vilikuwepo kabla ya ubatizo huu ambao tunataka kuzungumzia sasa. Kuna vielelezo vingi ambavyo vilikuwepo ambavyo Mungu aliweka kabla ya kuja katika ubatizo. Kuna vielelezo vya ubatizo ambao tutajifunza ili kuendelea kuona nini maana ya ubatizo na uhalisia wake ni jambo gani. Kielelezo cha kwanza kilifanywa katika kati ya Mungu na Ibrahimu. Ukisoma katika habari zake katika kitabu kile cha Mwanzo mlango wa 17 mstari ule wa 9 na wa 10, Mungu anamwambia nitafanya agano nawe, nawe mtoto wa kiume atatahiriwa. Ili jambo Mungu akasema kwamba na iwe ishara au iwe huduma ya milele kwa uzao wake wote. Huu ulikuwa ni mfano wa ubatizo, yaani kuingizwa, kufanywa kuwa sehemu ya Mungu katika namna ya ibada, kuwa sehemu ya Mungu katika namna ya utaifa. Yeye Ibrahimu na wazao wake wangetakiwa kumwabudu Mungu, wangetakiwa kuwa wa Mungu. Nimesema maana ya ubatizo ni kuwa sehemu ya Mungu. Angekuwa sehemu ya Ibrahimu na Ibrahimu angekuwa wa Mungu. Hiyo ni kielelezo cha kwanza wa mfano wa ubatizo, kielelezo cha kwanza cha agano la ubatizo. Na ubatizo ni sakramenti, ni ishara ya nje inayowakilisha tendo la imani, tendo la ndani. Sasa ishara ya nje huwa ni chombo cha neema kinachofanya watu wapokee neema, ni chombo kinachofanya watu wapokee neema. Sasa kielelezo kingine lilifanywa katika Agano la Kale ni kufua nguo na kujitakasa. Ukisoma katika kitabu kile cha Kutoka mlango ule wa 19 mstari ule wa 10 mpaka 11, Mungu anamwambia Musa awakusanye watu ili awatakase, wafue nguo zao wawe safi. Tukumbuke kwamba hakuna mwanadamu ambaye aliruhusiwa kumwona Mungu wangali mwenye dhambi. Mwanadamu alikuwa mwenye dhambi siku zote. Kwa hiyo Mungu alipopanga kukutana nao, ni lazima wangekuwa wamejitakasa na kufua mavazi yao. Tukumbuke wakati mwingi kwamba mavazi yalionekana unajisi pasipo kufanyiwa usafi, na mili yao ingeonekana unajisi pasipokuwa safi. Sasa Mungu anamwambia kwamba wakusanye watu na watakase. Utakaso nitakuja kuzungumza maana hapa mbele kwamba maana ya ubatizo halisi ni nini. Sasa Mungu anawaambia Musa wakusanye watu na watakase, wafue nguo zao. Hii ilikuwa ni kielelezo cha ubatizo. Mfano mwingine wa ubatizo ni kutawadha mikono na miguu. Hili nalo ni agizo la Mungu kwa wana wa Israeli kwa mkono wa Musa, kwamba yeye angewakusanya watu makuhani na watu ambao wanaingia katika hema takatifu, basi wangenawa miguu yao na mikono yao, ili wanapoingia kufanya huduma, basi makuhani wale wasife, maana hakuna ambaye angeruhusiwa kuingia mahali patakatifu bila kuwa safi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma katika Kutoka mlango ule wa 30 mstari wa 17 mpaka 21, Mungu akamwambia Musa, fanya birika la shaba lenye tako la shaba, utie maji ndani yake, nawe Haruni na wana wake wanapoingia mahali pa hema, basi wanawe mikono na miguu yao, ili wanapoingia katika huduma wasife. Bwana Yesu asifiwe. Jambo hili Birika lilikuwa ndani ya hema na ndani ya birika lilitiwa maji, na maji yale yaliweza kuwasafisha na kuwatengeneza ili kwamba wawe safi. Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya hekalu liliwekwa maji lenye birika, na ndani ya birika ile ulitiwa maji ili kwamba wa makuhani wapate kusafisha mikono yao na miguu yao ili wafanye huduma ambayo Mungu alikuwa ameruhusu. Hii ilikuwa ni mifano au vielelezo ambavyo Mungu aliweka. Haikuwa rahisi Mungu aliye mtakatifu kukutana na mwanadamu ambaye ni mchafu. Ukisoma katika kitabu kile cha Kutoka mlango wa 33 mstari ule wa 20, haikuwa jambo rahisi sana kwamba mwanadamu amuone Mungu. Hata wakati mwingine tunajua jinsi ambavyo Musa alitaka kumuona Mungu, lakini Mungu alikuwa, watu walikuwa na hofu, watu walikuwa naogopa. Na wakati fulani Biblia inasema mahali hapo kwamba alifika akamwambia Musa, basi utaweka mkono wako juu ya uso nipitapo ili unione mgongo. Mwanadamu haikuwa rahisi sana kumuona Mungu. Sasa huu utakaso au usafi huu uliokuwa unafanywa mahali pale ungewawezesha wao wamuone Mungu, Mungu ajihudhurishe kwao, wawe wa Mungu na Mungu awe sehemu yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa hiyo ubatizo liliitwa ugeuzo au usafi. Ugeuzo au usafi. Kwa hiyo ubatizo lilikuwa na maana ya ugeuzo, kwamba mtu angekuwa ana namna ya uchafu na kuwa namna ya usafi. Hapo ndipo Mungu angejihudhurisha na kuzungumza naye. Katika ubatizo kuna dhana tatu ambazo zinatokana na neno ubatizo. Kuna dhana tatu zinazotokana na dhana ya ubatizo. Katika ubatizo kuna mambo matatu yanatokea. Jambo la kwanza ni kukataa dhambi. Jambo la kwanza ni kukataa dhambi. Wengi hupenda kuita ungamo. Waisraeli walipokuwa wamegundua wametenda dhambi, wao walienda kuungama. Kuungama ni kutamka kwamba mimi ni mkosaji, na jambo hili lilitakiwa unapokuwa umekosea ukiri. Huu huitwa ukiri, ukiri wa dhambi. Na Waisraeli, hata tunapoenda kuzungumza hapo mbele katika kile kitabu cha Mathayo mlango wa 3, Yohana alipokuwa anafanya ubatizo, wao walimwendea wakamwambia tufanye nini? Maana walijiona ni wakosaji. Hata katika kitabu kile cha Petro cha Matendo mlango ule wa pili 37, watu walienda kwa Petro wakamwambia tufanye nini? Ndipo alipowaelekeza. Katika ubatizo nimesema kwamba kuna mambo matatu hutokea. Jambo la kwanza ni kukataa dhambi. Kukataa dhambi au kufanya ungamo, kufanya ungamo. Jambo la pili ni tendo la utakaso. Tendo la utakaso nilisema hapa mwanzo kwamba ilikuwa ikionyesha usafi, usafi ambao Mungu aliwaambia tangu awali kwamba wao wangejisafisha miili yao. Sasa tendo hili limekuja kujirudia katika Agano Jipya. Yohana Mbatizaji anawadumbukiza katika mto Yordan ili wawe safi, ili waunganishwe katika utimilifu, ili wawe safi, Mungu aweze kuwatakasa. Hii ilijulikana sana kama usafi, usafi ambao ungewafanya wawe wakamilifu. Na jambo lingine zuri ni utakatifu. Katika ubatizo tunapata matokeo matatu. Jambo la kwanza nikasema ungamo au ukiri kwamba wewe ni mkosaji, kukataa dhambi. Jambo la pili ni kuchukua sasa toba, utakaso, kujitakasa ili uwe msafi zaidi. Na jambo jingine ni maisha endelevu baada ya matendo haya mawili, kwa maana ya tendo la utakatifu. Utakatifu ndio chombo cha mwisho, ndilo chombo cha mwisho ya kuonesha matokeo ya mtu aliyebatizwa. Tutaendelea kujifunza hapo mahali tunapoendelea. Ubatizo lilikuwa ni tendo ambalo ni kielelezo cha picha iliyoweza kumsaidia mwanadamu kuunganika au kuwa na ushirika na Mungu wake. Kiini chake kikuu kilionyesha kwamba ni Yesu Kristo. Kwa hiyo ubatizo ni tendo au kielelezo kilichompa mwanadamu picha ya kuwa kufanya muunganiko na ushirika na Mungu wake. Kiini chake ni Yesu Kristo. Tazama katika Mathayo ule mlango wa 3 nimesema tutaendelea kufundishana kwamba yeye anawaambia kizazi hiki kikaidi, basi zaeni matunda yapasayo toba. Nimezungumza habari za toba hapo, na wewe unayefuatilia najua una Biblia yako unafuatilia ili kwamba ujue maana ya ubatizo ni nini. Wapo wengine ambao Wanachukulia ubatizo ni tendo tu. Baada ya kutoka katika ubatizo huo, basi maisha yao ya hali ya dhambi inaendelea. Lakini kumbe ndani ya ubatizo kuna ungamo, unakataa dhambi, alafu kisha kataa dhambi, kinachofuata ni kutubu toba ya kweli na kisha kuishi maisha ya utakatifu. Kuna aina sita za vielelezo vya ubatizo katika Biblia. Kuna aina kama sita hivi ambavyo mimi nimevifuatilia vinavyoonekana kama vielelezo katika neno la Mungu. Mfano, ukiangalia wakati wa Nuhu, wakati wa Musa, kuna kielelezo cha kunawa miguu na mikono na kufua nguo. Ukija katika wakati wa ubatizo, kuna ubatizo unaoitwa ubatizo wa waongofu. Huu uliitwa pia ubatizo wa kuingizwa kwenye kuwa wa taifa fulani au wa dini fulani. Hili lilifanywa sana na wana wale wa Wayahudi. Wayahudi walifanya jambo hili sana, kuwafanya watu waliokuwa mataifa, wale walioitwa wasiotahiriwa, walipotaka kuingia kuja katika taifa la Kiwayahudi kuwa Waisraeli, wao waliwekwa katika darasa la mafundisho. Wao walitakiwa wakiri na kukataa hali yao ya kimataifa na kwamba wangeamini Mungu wa Kiyahudi. Hili linatokana na somo kuu ambalo ni Kumbukumbu la Torati mlango wa 6 mstari wa 4. Wao walikariri kitu kinachoitwa Shema. Shema ilikuwa ni ukiri wa imani wa Wayahudi kukubali Mungu mmoja tu ambaye yeye angekuwa muumbaji. Sasa wale waliokuwa mataifa walitakiwa waweze kukiri kwamba wanaukana utaifa wao, wanaukana dhambi zao na kuwa Myahudi. Mahali hapo walikuwa wakiitwa waongofu. Wayahudi walifanya tendo hili la kutafuta waongofu. Ukisoma katika kitabu kile cha Mathayo mlango wa 23 mstari ule wa 15, Biblia inaeleza jinsi walivyokuwa wakizunguka baharini na nchi kavu kuwafanya watu kuwa wanafunzi, kuwa waongofu. Mwongofu ni watu walioongoka, waliongokea dini ya Kiyahudi. Wao waliongokea dini ya Kiyahudi au taifa. Walitakiwa kukataa taifa lao, hali zao na kuingizwa katika Sanhedrin. Maana pale walikutana na wazee na makuhani na kuwafundisha habari za tamaduni na mienendo na ibada ya Kiyahudi. Maana yake ilitakiwa kukana utaifa wao. Nimekwisha kueleza jambo hili kwamba na wao wangetakiwa kuwa wa Mungu wa Wayahudi, wa Mungu wa Wayahudi. Nimesema maana ya ubatizo hapo juu, hapo tulipokuwa tumeanza maana ya ubatizo. Wao walitakiwa sasa waunganishwe na kuwa na wa taifa fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ndiyo maana ya ubatizo. Jambo jingine, ubatizo wa maji. Ubatizo, nimesema kuna vipengele sita vinavyoanishwa kwamba limetokana na ubatizo katika Biblia. Sasa tunapokuja kuzungumzia jambo kuu ambalo leo limeleta ubatizo, hatuwezi tukasahau kwamba watu wa kwanza wao walikuwa na namna gani ya ubatizo. Kama tukisahau hivyo, basi tunakosa ushahidi kwamba akina Ibrahimu na akina Nuhu na akina Enoku wao, basi kama kuna msemo ambao unasema wao hawataingia mbinguni, basi tutakuwa ni waongo wa neno la Mungu, maana neno la Mungu limewadhibitisha kwamba wako kwenye ufalme wa Mungu. Ndiposa sasa tunachukua nafasi ya kuangalia wao njia gani au dhana ipi au vielelezo gani walitumia kama ubatizo wao, na ndiposa nikaanza kusema kwamba wao walitumia vielelezo kadhaa ambazo nimesema Mungu alimpa Musa na Musa akazifanya, na wale watu wakafa katika imani, na leo inashuhudiwa kwamba ni watakatifu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunakuja kuangalia jambo la pili kwamba nimesema ubatizo wa maji. Huu ubatizo wa maji chanzo chake ni Yohana Mbatizaji mwenyewe. Tumezungumza sana katika kitabu kile cha Mathayo mlango ule wa 3, ukisoma 1 mpaka 6 na kitabu kile cha Mathayo mlango wa 3 ukisoma mstari wa 1 mpaka 6 utagundua kazi ambayo Yohana Mbatizaji alikuwa anafanya. Kazi ya Yohana Mbatizaji, neno la Mungu linasema kwamba ilikuwa ni kumwandalia Bwana njia. Kumbe ubatizo huu wa maji ilikuwa ni kwa ajili ya maandalizi Ya kupokea ubatizo mkuu ambao ni Yesu Kristo. Nilisema mahali hapo kwamba kumbe ubatizo chanzo chake ni Yesu Kristo, na njia hizi zilikuwa ni njia ya maandalizi ya kwamba watu wangeweza kumpokea Mungu. Nilisema hapo kwanza kwamba mwanadamu asingekutana na Mungu akiwa mchafu, mwanadamu asingemuona Mungu akiwa mchafu, lazima angejitakasa. Sasa tendo hili linakuja kuthibitishwa katika kitabu hiki cha Mathayo mlango wa 3 mstari wa kwanza mpaka wa 6, ili wampokee Yesu Kristo ambaye ni chanzo cha ubatizo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, wana wa Mungu. Hii ilichukua muda wa miaka 100 baada ya manabii wengi na waandishi wengi na watumishi wengi wa Mungu ambao walitangulia, wakina Elisha, Eliya, Musa na watu wengine. Tunakumbuka ya kwamba tendo hili ambalo alikuja kulifanya Yohana Mbatizaji katika Agano Jipya lilikuja baada ya miaka 100 kupita kwa kabla ya kuzaliwa Kristo, kwa sababu tunakumbuka Waisraeli walipita katika nyakati tofauti tofauti ambazo yawezekana wakati wa mtawala wa Warumi, wakati wa utawala wa Warumi, wao walikuwa wamepita katika namna tofauti tofauti ya mateso, namna tofauti tofauti ya mateso, ambapo ilifika sasa ikawafanya wao waweze kusahau misingi yao ya dini, misingi yao ya imani. Ndiposa sasa Yohana Mbatizaji anapokuja, yeye wanatakiwa watubu, yeye wanatakiwa waanze maisha mapya ya kukubali imani, ya kubali kwamba Mwokozi anakuja. Bwana Yesu asifiwe. Na hii ilikuwa ni ujumbe wa ujio wa Yesu Kristo. Ujumbe huu ulikuwa ni ujumbe wa ujio wa Yesu Kristo kama Mungu duniani. Sasa lazima wao hawa Wayahudi, hawa watu ambao walitakiwa kumpokea Yesu Kristo wangejitakasa na kuwa wasafi. Bwana Yesu asifiwe. Wangejitakasa ili kupokea msamaha, ili kupokea neema. Ili hii pia inaitwa ubatizo wa Kikristo, maana hata Kristo alipitia ubatizo huu, na makanisa mengi, dini nyingi sasa wamekuwa wakifanya ubatizo huu wa Kikristo wa kudumbukiza watu, wa kuweka watu na kuzamisha watu katika maji mengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika ubatizo huu watu waliungama dhambi zao, watu walitakiwa kuungama dhambi zao ili wawe safi. Maana yake walikubali kuwa wenye dhambi, wenye hatia, walitakiwa kutubu. Nieleze kidogo juu ya ubatizo wa Yesu. Yesu ubatizo wake ukisoma katika kitabu kile cha Mathayo mlango wa 3 mstari wa 13 mpaka mstari wa 17, Yesu alikuwa Mungu kamili, Mungu aliyeshuka katika umbo la kibinadamu, na ubatizo wake ulikuwa ubatizo wa kipekee. Ukisoma katika kitabu kile cha Luka mlango wa 12, tusome kidogo mahali hapa. Kitabu kile cha Luka mlango wa 12, Luka mlango wa 12 mstari ule wa 50. Kitabu cha Luka mlango wa 12 mstari ule wa 50 anasema, lakini nina ubatizo unipasao kubatizwa, nami nina dhiki kama nini hata utimizwe. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe ubatizo wa Yesu ulikuwa ni ubatizo wa kutimiza ahadi. Kumbuka alipoingia mto Yordani, Yohana anakataa kumbatiza, lakini yeye anamwambia kubali ili iwe ndivyo itupasavyo kutimiza haki. Sasa katika kitabu hiki cha Luka mlango ule wa 12 mstari ule wa 50, yeye anadhibitishia wanafunzi wake kwamba ubatizo wake yeye ulikuwa ni ubatizo wa tofauti kidogo. Ilikuwa ni kutimiza haki, haki ambayo ingekuwa ni wajibu wake. Kumbuka ubatizo wa Yohana haukumfaa Yesu, maana hakuwa na dhambi, lakini Yesu anamwambia Yohana, kubali ili hivyo, ili iwe ndivyo itupasayo kutimiza haki. Haki gani? Haki ipi? Haki ya kuchukua dhambi katika mto Yordan. Ukisoma katika kitabu kile cha Yohana mlango wa kwanza mstari ule, Yohana mlango wa kwanza, tusome kidogo mahali hapo. Yohana mlango wa kwanza mstari ule wa 29. Katika kitabu cha Yohana mlango wa kwanza mstari wa 29, Biblia inasema, siku ya pili yake alimwona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama mwana-kondoo wa Mungu achukuaye dhambi ya ulimwengu. Tazama mwana-kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu.
Sasa kumbe Yesu Kristo alichukua dhambi zetu pale katika mto Yordani, iliyokuwa ikifanya kwamba sisi tuokolewe kutoka dhambi. Kwa ubatizo wa Yesu Kristo ulikuwa tofauti kidogo. Ulimaanisha ubatizo ambao yeye mwenyewe alichukua ili atimize haki ya maisha yetu ya sisi kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Na hili limethibitishwa sana na Yesu mwenyewe akisema, mimi nina dhiki kama nini. Mtu ambaye alikuwa hana shida, mtu ambaye alikuwa ni mfano wa Mungu, anaingia kwenye dhiki ya kulipa deni la dhambi ambayo mshahara wake ulikuwa ni mauti. Bwana Yesu asifiwe. Ubatizo huu ulikuwa ni mfano wa ondoleo la dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yohana alikubali kutimiza kile ambacho Yesu alimwambia, na hili ndilo lililompasa Yesu kutimiza. Hili ndilo Yesu alitaka kufanya katika maisha yetu, ili kwamba yeye achukue dhambi za wanadamu katika mto Yordani. Ili ilikuwa ni tendo la kutoa haki kwa watu, kufanya ukombozi wa maisha yetu, kutufanya sisi tuwe wana wa Mungu. Kusoma katika Wafilipi ule mlango wa pili mstari ule wa 7 mpaka mstari wa 8, yeye Yesu alitaka kutufanya sisi tuwe wa Mungu. Tusome kidogo katika kitabu kile cha Wakolosai, kitabu cha Wakolosai mlango wa pili, tuone maana halisi ya tendo hili ambalo Yesu Kristo alifanya katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Wakolosai mlango ule wa kwanza mstari wa 19, Biblia inasema, kitabu cha Wakolosai mlango ule wa kwanza mstari wa 19, Biblia inasema hivi: kwa kuwa katika yeye ilimpendeza utimilifu wote ukae. Kwa kuwa katika yeye ilimpendeza utimilifu wote ukae. Biblia inasema mstari wa 20, na kwa yeye kuvipatanisha vitu vyote, na kwa yeye kuvipatanisha vitu vyote na nafsi yake, akisha kufanya amani kwa damu ya msalaba, kwa yeye, ikiwa ni vitu vilivyo juu ya nchi au vilivyo mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Hili ndilo lilikuwa makusudi ya Yesu kukubali ubatizo wa maji. Yeye katika hali ya uungu wake hakuwa mtu mwenye dhambi, hakuwa Mungu, alikuwa Mungu ambaye hana dhambi, alikuwa msafi, mtakatifu sana. Lakini kwa sababu alitaka kupatanisha, kumfanya mwanadamu na patanishwe na nafsi yake, ndiyo mahali ambapo sasa tunajua kwamba yeye alivua enzi yake akashuka akajifanya namna ya kuwa mwanadamu kamili ili kutupatanisha na nafsi yake katika msalaba. Na hii ndiyo ilikuwa ni mshahara wa kile ambacho yeye alikichukua katika mto Yordani. Yeye lazima angehukumiwa kulipa dhambi ambayo aliipata katika mto Yordani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wapo wengi ambao hawatambui jinsi ambavyo Yesu alifanya, au hawatambui ubatizo wa Yesu Kristo. Mara nyingi tunaishia kusema tu Yesu, mbona Yesu alibatizwa, lakini hatuoni ni namna gani yeye alifanya ubatizo ule na ulikuwa unamaanisha nini. Lakini katika kile kitabu cha Yohana mlango wa kwanza 29 tunaona kitu ambacho kilipelekea Yesu afanye nini, maana yake. Kumbe ilikuwa ni kuchukua dhambi za mwanadamu ili kwamba alipe dhambi ile, ili mwanadamu awe na haki, ili mwanadamu awe msafi, ili mwanadamu apatanishwe na Mungu. Nilisema maana ya ubatizo ni kupatanishwa, kuunganishwa. Na huu muunganiko umethibitishwa pia katika kitabu kile cha Wafilipi mlango ule wa pili mstari wa 7. Ukisoma katika Wafilipi mlango wa pili mstari wa 7 na wa 8, Biblia inasema mstari wa 7 na wa 8, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatua namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa mwanadamu. Tena alipoonekana na umbo kama mwanadamu, alijinyenyekesha akawa mtii hata mauti, na mauti ya msalaba. Hili ndilo jibu la dhamiri ndani ya ubatizo, kwamba yeye alishuka katika nchi akajifanya kama hana utukufu, akawa na umbo kama la binadamu, ili yeye mwenyewe afanye ukamilifu kwa kujinyenyekesha, ili kwamba awe anachukua mshahara wa dhambi ambayo ilikuwa ni mauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Huu ndio ulikuwa ubatizo wa Yesu Kristo, ndio ubatizo ambao leo watu wengi wanaingia, na hii imeelezwa sana, tutaenda kujifunza hapo mbele kwamba nini maana yake. Katika ubatizo tunaunganishwa Mwanadamu anaunganishwa na Mungu ambaye alilipa mshahara wa dhambi zake. Mwanadamu anaunganishwa na Mungu ambaye alilipa dhambi zake. Ukiangalia katika kitabu kile cha Warumi mlango wa 6 mstari wa 23, Biblia inasema jinsi ambavyo ilikuwa mshahara wa dhambi ilikuwa ni mauti. Sasa Yesu Kristo anachukua dhambi za mwanadamu pale Yordani ili achukue mauti, na akisha kuchukua mauti, Biblia katika Wafilipi inasema akaenda kugogomezwa kwenye msalaba, na baada ya kugogomezwa kwenye msalaba lazima alipie mauti, afe. Na katika mauti hii anayolipia, lazima sasa sisi ambao tungestahili kufa tupate haki ya kuishi, tupate neema ya kuishi, tupate neema sasa ya kuendelea, tusife. Wakati mwingine tusife maisha yetu ya jumla jumla, maana dhambi ilisababisha mwanadamu afe jumla jumla, lakini kwa karama na neema ya Yesu, basi mwanadamu anapata neema ya kuishi maisha ya baadaye, maisha makamilifu. Hata kama tutakufa miili hii ya nyama, lakini tutaishwa upya na kupata mwili mpya na kufufuliwa roho zetu na kuishi milele. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Hii inatufundisha kuwa Mungu alitengeneza mpango wake kwa kupitia Yesu Kristo. Alitengeneza mpango wake kwa nyakati maalum, kwa tendo maalum. Sasa tumeona jinsi ambavyo Mungu alitengeneza mpango. Kwa Ibrahimu alitengeneza mpango wa kielelezo cha ubatizo, akatengeneza mpango kwa Musa, akatengeneza mpango kwa Yohana. Mipango hii ya Mungu. Na Yohana huyo huyo ambaye ametengeneza mpango kwake wa ubatizo wa maji, Yohana huyo anaeleza jinsi mpango mwingine ambao unafanywa kwa kupitia Roho Mtakatifu. Na nikasema Mungu hutengeneza mpango maalum kwa wakati maalum. Mipango hii ilifanywa na Mungu mwenyewe. Nikasema Yohana yeye kazi yake ilikuwa ni kumwandalia Bwana njia. Na njia ipi? Ili akutane na watu, na kukutana na watu isingekuwa rahisi bila watu kupitia utakaso na kukubali kwamba wanamhitaji Yesu awe mpatanisho wao, na kukubali Yesu kwamba ni mtakatifu. Na mtakatifu anapokutana na mtu mwenye dhambi, lazima mwenye dhambi angejitakasa na kuwa msafi, ndiposa angekutana na muumba wake ambaye ni mtakatifu sana. Hili ndilo jambo lililofanywa wakati katika mto Yordan. Na katika mto Yordan sasa sisi tunalipiwa dhambi, tunalipiwa deni, tunalipiwa mpango mpya. Sasa ili jambo linakuwa tofauti sana. Mathayo mlango wa 3 mstari wa 11 anasema, tazama mimi nawabatiza kwa maji, lakini ajaye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi, naye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu. Tunaenda kuzungumza jambo hili mbele kadiri tunavyoendelea na somo hili. Yeye alitengeneza kielelezo cha ubatizo wa wakati fulani. Ukisoma katika kitabu kile cha Wakorintho wa kwanza mlango ule wa 10 mstari ule wa 2, yeye alitengeneza mfano wa ubatizo kwa Musa. Katika Biblia inasema mahali hapa kwamba wao wakabatizwa wao na Musa katika mawingu, katika bahari ya Shamu. Walibatizwa katika bahari na wingu. Na ubatizo nikasema maana yake ni nyingi sana. Na nikakwambia ukisoma katika Kutoka mlango wa 30:17, yeye aliwatakasa mikono na miguu. Ukisoma katika kitabu kile cha Kutoka 19 mstari wa 10 na 11, yeye aliwaambia watu wazifue nguo zao, wajitakase ili wakutane na Mungu, ili wakutane na Mungu. Sasa Petro anadhibitisha jambo hili katika Agano Jipya. Petro anawakumbusha waumini wapya ambao hawakuwepo katika agano lile la kwanza. Anadhibitisha jinsi ambavyo wale watu waliokolewa kwa kielelezo cha ubatizo wa kwanza. Kumbe tutaenda kuangalia hapo mbele kwamba kumbe si maji yanayookoa watu, bali ni neno lililo ndani lililo linalofanya uokovu. Ubatizo nikasema ni chombo cha neema, ni chombo kinachotupeleka katika neema. Sasa kwa sababu watu wanahitaji neema, wangehitaji chombo kinachowapeleka kwenye neema. Ndiyo maana batizo au vielelezo hivyo vilitumika kutupeleka katika neema. Neema ni Yesu Kristo, na Yesu Kristo lazima angeingia katika chombo kile ili kwamba sisi tuwe wasafi. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika kitabu hiki Petro anadhibitisha, ukisoma kitabu kile cha Petro wa kwanza mlango ule wa 3 mstari wa 20b na 21, Katika ubatizo sisi tunaunganishwa na yeye aliye mtakatifu ili tubaki kuhesabiwa haki. Jambo la tatu, ubatizo mlango wa uzima. Nimeipa ujumbe huu neno linalosema ubatizo mlango wa uzima. Hapa ndipo kiini cha somo letu, kiini kikuu cha somo letu la ubatizo. Ubatizo mlango wa uzima pia iliitwa ubatizo wa Roho Mtakatifu. Tuangalie kidogo dhana ya Paulo kuhusu kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo katika kitabu kile cha Warumi mlango wa 6, ukisoma mstari ule wa kwanza mpaka mstari wa 11. Sitasoma, utasoma kwa muda wako, bali sikiliza maelezo yangu ambayo Mungu ananiongoza kukuambia. Sehemu hii ni muhimu sana kutusaidia kuelewa nini maana ya ubatizo. Nini maana ya ubatizo? Na hata hapo tangu mwanzo nimeanza kusema nini maana ya ubatizo. Ubatizo ilikuja kwa ajili ya kuondoa watu katika dhambi na kuwafanya waingie katika ufalme mpya. Huu ndio uliokuwa maana ya ubatizo, maana halisi. Tuunganishwe na ufalme wa Mungu, tuunganishwe na Mungu pia. Maana wanadamu walikuwa wamekuwa katika anguko la dhambi. Sasa kwa sababu mshahara wa dhambi ilikuwa ni mauti, la basi ikatengenezwa namna ambayo ingemuisha mwanadamu kutoka katika umauti na kuja katika uzima wa milele. Katika kitabu kile cha Yohana mlango wa 3 mstari ule wa 16, Biblia inasema, tazama jinsi ambavyo Mungu ameupenda ulimwengu akamtoa mwanawe wa pekee ili kila mwaminie asipotee bali awe na uzima. Huu ndio ubatizo, mlango wa uzima, kwamba sisi wote tupate kuwa uzima. Sasa Paulo anatusaidia mahali hapa katika kitabu hiki cha Warumi mlango wa 6 mstari wa kwanza mpaka 11. Ubatizo wa yule anayebatizwa anazamishwa kuchukua mfano wa kifo cha Yesu. Anabatizwa achukue mfano wa kifo. Kumbe si tendo halisi. Nilisema kwamba ubatizo ni sakramenti, ni tamaduni, ni mapokeo, ni desturi, ni chombo kinachotupeleka kwenye neema. Kumbe neema yenyewe ipo, lakini ili tufikie neema kunahitajika chombo. Nataka nizungumze kidogo mahali hapa kwamba Waisraeli walipokuwa wakifanya dhambi walitoa dhabihu mbalimbali kwa ajili ya kufanya utakaso, kwa ajili ya kuwafanya usafi, kufanya matengenezo na Mungu. Namna hiyo ndivyo ilivyokuwa katika ubatizo, kwamba kingetakiwa chombo ambacho kingetupeleka katika neema ambayo mwisho tungepata kuokolewa, tufikie haki. Sasa ubatizo, yule aliyebatizwa alizamishwa achukue mfano wa kifo na baadaye aliibuliwa kama aliyefufuliwa. Baadaye aliibuliwa kama yule aliyefufuliwa na kupokea msamaha ili kupokea neema. Basi aliibuliwa kwa mfano kwamba sasa amefufuka na kuwa mtu mpya. Humaanisha kuwa katika ushirika na Mungu. Yeye alipata ushirika wa Mungu. Lakini mahali hapa kwamba sasa hii ilimaanisha nini? Maana yake Paulo anasema kwamba yeye aliyekufa basi aliingia katika ushirika na Mungu, aliingia katika ushirika na kifo cha Mungu. Yesu ili kufanywa upya. Yesu alikuwa mbadala wa mauti. Yeye Yesu alikuwa mbadala wa mauti. Yeye sisi sasa hatuingii katika kifo, bali tunaingia katika uzima, kwa sababu Kristo Yesu amefanya upatanisho, amefanya yeye mwenyewe, amevua enzi yake, akavitia mambo yote katika mabega yake, ili yeye atufanye tustahili, ili yeye atufanye sisi kuwa hai. Yeye akachukua dhambi. Ukisoma katika kitabu kile cha Warumi mlango wa 5 mstari wa 8, yeye akachukua dhambi zetu ili sisi atufanye kuwa hai. Ni kweli kwamba tunafanya ubatizo, lakini hatufikirii, hatuifii dhambi. Ni kweli kwamba desturi ya kufanya ubatizo upo ndani ya makanisa, ndani ya madhehebu, lakini hii haitufanyi kwamba sisi tuifie dhambi. Hakuna mwanadamu yeyote, hata wakati mwingine ubatizo unapofanywa watu wanakuwa na wasiwasi, ni kwa sababu ni tendo la kitume. Basi mtu anaziba mdomo wake, anaziba na pua lake, anaziba masikio yake, na tendo lile hufanywa kwa dakika chache.
Ili maji yasiingie ndani. Na tunajua dhambi haikai juu ya mwili, dhambi inakaa ndani, ndani ya moyo. Dhambi hutokana na mawazo, dhambi hukaa katika ndani ya moyo. Moyo hufikiria, mawazo hufikiria, na kisha dhambi ile hukaa ndani na ndani yake huzaa mauti. Sasa tunapofanya ubatizo kwa namna ya kielelezo, ni kweli kwamba sisi hatufanyi ile maji ifike ndani palipo na dhambi, bali hufanya tendo la nje ili kumaanisha ishara ya ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana dhambi maana yake haiondoki ndani ya miili yetu, haiondoki ndani ya maisha yetu. Mfano wa mzee mmoja alinisimulia wakati alipokuwa akienda katika ubatizo, yeye alikuwa bado hajajua maana ya ubatizo, lakini ilipofika wakati wa ubatizo yeye akaondoka, kwa sababu ni mshika dini, kwa sababu ni mshirika wa kanisa fulani, basi akaondoka. Sasa wanaambiwa wachukue mavazi mawili, lile la kwanza wataingia nalo mtoni au katika maji, na la pili itakuwa ni kwa ajili ya kugeuza ili kwamba asiwe amelowanika na maji. Sasa yeye kwa sababu bado hajajua maana ya ubatizo na bado hajafundishwa, na kwa sababu dini imeweka msingi katika ubatizo wa maji, naye yeye yupo miongoni mwa watu wanaoenda kubatizwa, basi akachukua sigara zake akaweka ndani ya nguo ile ya pili ambayo atabadilisha baada ya kutoka majini. Sasa alipotoka majini